Bekala TV, Bekala TV.
Leo tumeitana hapa kwa ajili ya jambo moja ambalo kuna sababu kabisa ya kulisema na kulikemea kwa uwazi kabisa, jambo ambalo sisi wanamtwara tunaona kwamba ni hujuma ambazo tunafanyiwa katika kuhakikisha kwamba tunaliendeleza zao letu la korosho. Ofisi yangu, ofisi ya mkuu wa mkoa, jana tarehe 29 mwezi wa 8 niliweza kupokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mtwara ambaye alikuwa akifuatilia usambazaji wa pembejeo za kilimo kwa maana ya pembejeo ya zao letu la korosho. Na taarifa niliyoipata kutoka kwake ilikuwa ni ya kusikitisha sana na sikufanya ajizi. Jana hiyo hiyo mimi nikiambatana na yeye, katibu tawala wa mkoa na baadhi ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, tuliweza kwenda kufanya ukaguzi au upekuzi katika ghala la Mtwara ambapo tunahifadhi pembejeo kwa ajili ya wilaya ya Mtwara kwa maana halmashauri ya Mtwara manispaa Nanyamba na Mtwara vijijini. Jambo ambalo limenisikitisha sana, wakati tumefika eneo lile tuliweza kubaini zaidi ya lita 414 za dawa za maji kwa ajili ya korosho zimeweza kuwekwa kwenye maboksi ambayo ndio tunatumia kusafirishia dawa sasa. Maboksi ambayo ukiangalia pale mbele unayaona ni ya mwaka 2017, lakini ndani ya maboksi yale kuna dawa ambazo zimekwisha muda wake ambazo zilizalishwa miaka 2012, 13 na matumizi yake yalitakiwa kufanyika ndani ya miaka 2. Kwa kweli jambo hili ni la kusikitisha sana, na sisi kama mkoa tuseme limetusikitisha, na ni mara ya pili sasa kwa juhudi hizi tunaweza kukamata na kubaini udanganyifu unaofanywa na watendaji wa bodi ya korosho katika ugawaji wa pembejeo hizi ambazo tunaamini kabisa wanaenda kinyume na matarajio ya serikali. Kwa hiyo kwa jana hiyo hiyo tulichukua hatua na watu watatu tuliweza kuwakamata jana. Kuna ndugu Felista Onestina, yeye ni mtunza ghala lakini pia ni katibu muktasi katika ofisi ya mkurugenzi wa bodi ya korosho. Lakini yuko ndugu Emiliana Salia, yeye ni mtunza ghala, na ndugu Husna Rajabu, yeye pia ni mtunza ghala. Hawa wote tuliweza kuwakamata jana ile ile, lakini baada ya kukaa na kutulia na kuangalia kwa mapana swala hili, bado leo naendelea kumwagiza kamanda wetu wa polisi mkoa wa Mtwara kuwakamata na kuchukua hatua mara moja dhidi ya wafuatao. Kwanza, tunahitaji atafutwe meneja wa rasilimali watu kwa bodi ya korosho ndugu Shauri Ali Mukiwa, lakini vile vile mkurugenzi wa kampuni ya Optima Security Company ambaye yeye ndio inahusika katika kufanya ulinzi katika ghala lile, na yeye pia pamoja na wale walinzi waliofanya ulinzi siku hiyo lazima watafutwe mara moja ili kutoa maelezo yao. Lakini pia nimeagiza atafutwe mkurugenzi wa kilimo na ubanguaji katika bodi ya korosho ambaye ndugu yetu anaitwa Luseshelo, na yeye atafutwe mara moja ili aje atupe maelezo ni nini wenzetu wanachokifanya. Lakini kwa hili na nikitambua ni mara ya pili, nimtake sasa kamanda wa polisi pia kumtafuta popote alipo mkurugenzi wa bodi ya korosho, kwa sababu hawa wote wanafanya kazi chini yake, na sisi tumekuwa tukishuhudia udanganyifu mkubwa unaofanya, na tumejipanga kwa kweli imara kama serikali ya mkoa, hatutakubali kabisa udanganyifu wowote ufanywe kwa wakulima wetu, tukitambua kabisa wakifanya udanganyifu huo, sisi hasara tutakayoipata kama taifa, kama mkoa, kama wananchi, tutaiona kwenye uzalishaji na mavuno ya korosho. Kwa ni muombe sana na nimtake sana kamanda wa polisi wa mkoa, hawa watu wapatikane mara moja na hatua za haraka sana zichukuliwe, zikiwemo za kuwafikisha mahakamani watu hawa. Tumechoka na hii tabia kama wanamtwara, kama wakulima wa korosho. Huu ni udanganyifu ambao ni aibu kabisa. Waandishi wa habari mnaweza kuona haya maboksi ni mapya kabisa, yanaonyesha kabisa hizi ni bidhaa za 2017 na yalikuwa yamefungwa, yako sealed maboksi haya. Lakini cha kusikitisha, tulipoamua kuyafungua na kuona nini kilichomo ndani, tunaweza kupata hizi dawa ambazo zimekwisha muda wake. Wakulima wetu sio wote wanaweza kusoma na kujua nini kilichomo ndani, watatumia na dawa hizi tukumbuke, zimetolewa bure na serikali, watakosa mavuno na mwisho wake akasema serikali ilitupa bure ili kutufilisi. Kwa hiyo hizi dawa zote ukiziangalia zimekwisha muda wake, lakini dawa iliyoko hapa juu na jina lililoandikwa kwenye boksi hili ni tofauti. Kwa hiyo hata dawa yenyewe iliyoko ndani sio ile iliyoandikwa hapa juu. Kwa hiyo mimi niwasilishe kwa kusema tena kwa sauti kubwa na kwa kumtaka kamanda wetu wa polisi mkoa, jambo hili sio la mchezo.
Huku ni kuhujumu zao la korosho. Lazima hawa watu wapatikane mara moja, watupe maelezo ya kutosha ni jambo gani wanaotutengenezea sisi wananchi wa mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo ndugu waandishi, tuliona hili jambo tuseme wote, kwa sababu naamini hizi ni chache ambazo sisi tumeziweza kuzibaini na kuzikamata, lakini tunaweza tusijue kuna nyingine zimeshapenya zimeenda kwa wakulima, lakini madhara yake sasa yatakuja kuonekana kwenye mavuno. Kwa hiyo bado tumeunda task force ya kwenda kufuatilia zile zote zilizogaiwa kwa wakulima, naamini watakuwa wametumia, lakini hizi chupa watakuwa hawajazitupa. Tunaweza tukapata ukweli huo. Lakini pia ni waombe wakulima wote wa mkoa wa Mtwara ambao tayari wameshapewa pembejeo hizi, mmoja mmoja kwa wakati wao, waweze na wenyewe kutuangalizia na kubainisha kama kuna tatizo kama hili nililolisema hapa leo, waweze kutupa taarifa.
Mimi naitwa Naibu Kamishna wa Polisi Lukac Mkondya. Nilikuwa mkuu wa operations za kipolisi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini kwa kipindi nilikuwa na kaimu kamanda mkoa wa Dar es Salaam wakati kamishna alichaguliwa kwa IGP. Lakini baada ya mabadiliko kufanyika nimeteuliwa kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara. Mimi nishukuru tu kufika Mtwara salama. Namshukuru mkuu wa mkoa kwa kunikaribisha vizuri. Lakini pia ningeomba ushirikiano wa wote wadau wa mambo ya ulinzi na usalama katika kufanya kazi zetu hizi za ulinzi na usalama. Lakini pia waandishi wa habari najua ni nguzo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanajua kwamba jeshi lao la polisi au serikali yao inafanya nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu. Mimi Mtwara ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja hapa. Kwa hiyo nitategemea sana waandishi wa habari na wenzangu wote katika ofisi yetu ya afande mkuu wa mkoa kuweza kutuongoza jinsi gani ya kuweza kufanya kazi hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikiri tu kupokea maelekezo kwa ajili ya utekelezaji. Na swala hili tumeanza kulishughulikia kuanzia asubuhi. OCD amenipa taarifa ya kwamba alikuwa amekamata watu watatu. Lakini kamwambia hao watu watatu haitoshi. Hao watu watatu tujue walishirikiana nani kufanya hizo vitendo. Kwa hiyo nikamwambia lazima ukamataji uende mpaka ngazi ya juu. Kwa sababu maboksi kama yalikuja mule yakabadilishwa, ni mtandao mkubwa wa watu walioshiriki. Kwa hiyo tumelianza kwa kasi kubwa na nakuhakikishia kwamba hao wote watapatikana kwa kipindi kifupi sana.
Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Beka Love TV ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kama hizi kila zinapojiri, tena kwa haraka zaidi. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter, kote tumia Beka Love TZ. Lakini pia usisahau kutembelea kwenye blog yako ya kijanja kabisa, andika www.bekalovetz.com.